Okay, let's go. Voice of Siraji hapa on mic, na hii ni Bongo Digital TV na hizi ni updates kutoka studio za Bongo Digital TV. Leo nina taarifa ambayo inawezekana hujawahi kuisikia kwa muda mrefu na ulitamani kuisikia. Sasa leo ninakusanua kupitia Bongo Digital TV kwa mara ya kwanza tangu ilipofahamika kwamba ni Mama Kijacho, mkuu wa wilaya ya Temeke DC Jokate Mwegelo ameachia picha zake za ujauzito na kuwapagawisha wengi wakiwemo mastaa kede kede nchini Tanzania. DC Jokate ambaye wengine humuita Jojo ameachia picha hizo kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii na kuandika, hakutokuwa na mwanamke yeyote atakayepoteza mimba wala kuwa tasa katika nchi yenu, nami nitawajalia maisha marefu. Kutoka 23:26. No one shall suffer miscarriage or be barren in your land. I will fulfill the number of your days. Exodus 23:26. Amen. Hizo zilikuwa ni moja ya nukuu kutoka katika maandiko matakatifu katika Biblia, katika ile Kutoka 23 mpaka 26. Kabla ya kuteuliwa na utawala uliopita wa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe na baadaye kuhamishiwa wilaya ya Temeke katika utawala wa awamu ya sita, Jokate alikuwa star na mrembo wa mitindo, muziki na filamu, mtangazaji na mrembo maarufu kwenye mitandao ya kijamii. So hii imekuwa ni habari kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao inawezekana walilitegemea hili lakini hawakulitegemea kwa wakati huu, kwa sababu Jokate amekuwa msiri sana kuhusu ni nani ambaye yuko naye katika mahusiano, na hata hii mimba ama picha hizi zimeibua maswali mengi sana. Jokate, nani ambaye yupo behind na mimba hii? Nani ambaye anahusika kwa 100% na ujauzito huu? Lakini nikukumbushe tu way back, siku chache zilizopita kulikuwa na story ambazo zilikuwa zikiendelea kumhusisha Jokate pamoja na Vunja Bei. So stories zikaishia njiani na hakuna ambacho kilipatiwa majibu yake kutokana na hili ambalo limetokea ama lilitokea wakati ule. Kwa hiyo kwa hili ambalo limetokea sasa kuhusiana na picha hizi ambazo zikimuonesha Jokate Mwegelo akiwa na ujauzito tena mkubwa kabisa, watu wameongea mambo mengi na watu wameingiwa na fikra kadhaa kadhaa wakimuhusisha Vunja Bei kwamba atakuwa ndio mmiliki wa mimba hii halali ya Jokate Mwegelo. Kupitia akaunti ya Instagram ya Jokate Mwegelo ambayo alitumia kuposti picha hizo zikimuonesha akiwa mjamzito, mastaa wengi kutoka Bongo walikuja kudondoka katika comments na wengi wao wali comments, na mmoja wao alikuwa ni Malkia Karen, mwanamuziki huyu alisema glory to the Almighty, akaweka na emoji ya love. Alikuja Zamaradi Mketema akasema hongera sana mami. Auntie Ezekiel akasema hongera sana juju wangu. Akothee Kenya akasema congratulations mami. Wema Sepetu akaja kusema amen, akaweka emoji ya love. Wolper Stylish akaja kuweka emoji za love. Tabu Mtingita akaja kuweka emoji za love. Sofia Case akasema amen. Ruby akaja akasema I'm so happy for you, akaweka emoji za love. Sky Tanzania ambaye ni mkurugenzi wa SNS akasema congrats CC, na wengine kibao ambao nao walijumuika na Jokate Mwegelo kumuishi na kumtakia mema katika ujauzito huo. Weka komenti yako hapo, tupe maoni yako. Na hii ni Bongo Digital TV. Nikukumbushe kuendelea kutune on na kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya kuturn on notification, na utufuate kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV na ule wa Voice of Siraji underscore, bila kusahau Bongo Digital TZ.